Ndio tunasema na lugha ya Kimombo, everyone deserves a day in court.
Okay.
Yes. And katiba inasema you are assumed innocent until proven guilty. So it's until upelekwe kotini ndio utaambiwa uko guilty.
Yes.
But haki ya binadamu hatuwezi linganisha na chochote kile. Hatuwezi linganisha haki ya binadamu kama huku kwetu mlima wa Kenya, naona hata mtu akiiba mandizi, mahindi, tunamuua.
Yes.
Kuna umwagikaji mwingi sana wa damu, na that is against life, right to life. Yes.
Everyone has a right to live. Na tukianza tuseme wakati ambapo watoto ama wanawake wanaavia mimba, what are you doing as human rights activists?
Yes. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukidebate sana.
Yes.
But mimi mnaangalia pale mtu anaavia mimba alafu anakufa. Every day, kila siku tuna lose wanawake 9 kwa sababu ya unsafe abortion.
Okay. Wow. Yes.
Jambo lingine, hata ule alikuwa ameanzia nyumbani mambo ikakuwa mabaya. Mara nyingi huwa hapati matibabu. So to me it's a gray area. But penye the height of the debate penye imefika saa hizi, si kama it's not about whether ni vizuri ama ni vibaya, it's the damage that this thing imekuwa ikifanya kwa wanawake wetu.
And what of the children?
Hata kwa children imekuwa ikifanya damage mingi sana. Yes. In fact, wale watoto wengi wanaavia mimba saa hizi, unasikia hata ni below 18 years. Na wengi wenye wanakufa kwa sababu hawajui.
Okay.
Mama tajiri ataweza kuingia kwa hospitali mzuri na aweza kufanyiwa bila tatizo.
Yes.
But watoto wetu ambao hawaelewi what this is all about, wanaenda kule kwa vitongoji duni, kwa maquacks. So the height of the debate right now ni the extent of the damage hizi vitu zinafanyia wamama wetu, na tuna need a lot of education on reproductive rights of women. Tuna need kuelimisha wamama wetu sana about family planning, tusifike pale.
Okay.
Yes, mimi pangu ningeuliza tusifike pale mama anaavia mimba. Yeah, kwa sababu nirudie tena, kila siku tuna lose wamama 9 kwa sababu ya kuavia mimba.
Yes.
Yes.
Alright, na 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV, streaming live on our YouTube channel Mwangaza TV Kenya. Leo tunataka kuchambua hili swala la utetezi wa haki za kibinadamu tuweze kulielewa kiundani sana tena sana. Tumezungumzia aina tofauti tofauti za haki za kibinadamu. Umegusia sana haki ya uhai. Na katika taifa letu la Kenya, hapa nyuma tu tumekuwa na haya mambo ya maandamano na kukawa pia na mjadala mkubwa sana. Kuna wale ambao walikuwa wanasema tuna haki ya kuandamana, wengine wanasema hatuna haki, na wengine wanasema kwamba kila Mkenya ana uhuru, yuko huru, ku speak out what he or she feels. Let's speak about you as human rights ama the human rights body, whether we as the citizens have a right to express ourselves, and if so, how?
Kila mtu ana haki ya kuandamana.
Yes.
But haki ya kuandamana haisemi uvunje mali ya watu, haisemi uibie watu, na haisemi upigane na askari. Mimi kama mtetezi binafsi, mimi venye ningetaka kusema, lazima pia sisi watetezi wa haki tuwajibike.
Yes. Yes. Yes.
Ikifika ni kuandamana na kuexpress, isikuwe ati kuna uporaji wa mali. One of our donors, our supporters, anatuambianga use non-violent approach.
Aha.
Yes, na mi hivyo ndivyo tunafaa kuishi. Tutumie njia ambazo hazina vita na hatudhulumu hata wale askari. Yes. But ikifika hapo mimi ikifika kuna dhuluma ita happen kama mtetezi wa binadamu, hapo najiondoa. Heri niandike petition nipeleke kwa ile ofisi nahitaji. But kutokea kwa barabara kuvunja mali ya watu, kupora, hiyo sio haki.
Okay.
Yes.
Alright. So tunazungumzia haki za kibinadamu. Wakati ambapo mimi kama a citizen nimefika mahali nimeona labda haki yangu inakuwa violated, how do I reach you guys?
Ama nyinyi kama wateteaji mnaingiliaje hizi kesi, ama how do you identify hizi cases za watu ambao wanahitaji kutetewa?
Mimi kama sisi tunajiita Mount Kenya Defenders, sisi tuko katika mlima wa Kenya.
Yes. Yes.
Although mimi hata nikipata kesi Kisumu bado nitaenda, but saizi na niko kwa mlima Kenya.
Yes, utashughulikia.
Watu hunipata through Facebook, watu unaweza peana namba yangu ya simu and na hata ukiniandikia WhatsApp mi reply na nitajua venye nitakusaidia kulingana na shida yako. Kuna mashirika makubwa makubwa ambao tunashirikiana nao.
Okay.
Shirika moja ni Haki Afrika ambao
Yes.
wamekuwa wakitusupport sana sana. Wao ndio facilitators wetu kwa sasa katika Mlima Kenya.
Yes.
So hata Kenya National Commission of Human Rights nikiwa na kesi kwanza inanilemea napelekanga huko. Hata Kenya Human Rights Commission bado napelekanga kesi huko. So tunashirikiana na mashirika makubwa makubwa. Yes.
Na kwa yule ambaye hajui awafikie wapi, wacha hata wewe ambaye unashughulikia Mlima Kenya, kuna yule ambaye angependa kupata usaidizi lakini hajui hatua ipi yafaa ichukue ikiwa ya kwanza.
Yeah.
Ili mtu aweze kusaidika na kutetewa, yafaa afanye nini?
Ndio. First ni kuregister kesi. Mimi venye muambia mtu, the first thing, ukiwa kama umedhulumiwa na hujui penye utaenda, fika katika ofisi za Kenya National Commission of Rights, Kenya National Commission of Human Rights.
Okay.
Hiyo ni shirika it's a government office.
Yes.
Na ikiwa ni shirika ya serikali, wanasaidianga kila mtu na wanakuanga Thursday. Hata mimi nikiwa na kesi zangu mingi zenye zinanilemea, mi hupeleka victims huko on Thursday.
Okay.
Yes, wanakuanga Hurlingham CVC Plaza.
Okay.
Yes, Lenana Road. So kama hujui ile shirika ingine unaweza enda kwanza, fika Kenya National Commission of Human Rights, utapatana na mawakili watakushauri. Yes.
At no cost ama mtu analipishwa?
Hiyo ni shirika la serikali.
Okay, la serikali haulipishwi.
Yes. Haulipishwi.
Alright.
Yeah.
Kuna swali hapa mtu anauliza, Sele, nitajuaje kwamba kile ninachokipitia kinahitaji mtu wa kunitetea?
Kama imekushinda unahitaji mtu wa kukutetea.
So I think chenye anamaanisha, what are some of, umegusia tu mambo ya uhai, what are some of those other cases ambazo zinaweza fanya mtu ajielewe aseme hapa nahitaji kutetewa?
Kuna dhulma kama dhulma ya polisi. Maybe umeenda kushtaki polisi hajakusaidia, maybe polisi mwenyewe hata amekudhulumu.
Okay.
Umenyang'anywa shamba. Yes. Kuna mambo ya custody ya watoto, mtoto hapelekwi shule.
Okay.
Maybe ule mlipata mtoto na yeye mna need kusaidia na hamsaidiani. Yeah, rights for children to have custody from both parents, which is in 50-50.
Okay.
Yes, vitu kama mambo kama hayo.
That is also a case.
Yeah.
Najua hapo kuna mtazamaji amefurahi sana.
Yeah, ni 50-50 right now as per the New Children Act.
50-50, what do you mean?
Custody mtoto ana need 100% of parental care.
Okay.
So utoe 50% na mimi nitoe 50%. Mwenye tumezaa na yeye atoe 50% na mimi nitoe 50%. Mnaweza agree 50% ikuwe ni chakula.
Okay.
Let's tufanye hesabu. Tuseme mtoto anahitaji kila mwezi 20,000 mahitaji yake yote, iwe ni school fees, iwe ni nini. So tunafaa kutoa 10 10.
Okay. Na kwa yule,
Hakuna ule mzazi anafaa kutoa mingi kuliko ule mwingine, but kwa hiari yake anaweza toa.
na kama mmoja wao hajiwezi kimaisha, kwa mfano mama labda hajimudu, lakini yule aliyezaa naye ana kazi nzuri,
Sheria haitambui hivyo, sheria inatambua wewe ni mzazi na unafaa kugive your 50%.
hapa umetetea wanaume.
Sijawatetea. Wamekuwa wakidhulumiwa for the longest time.
Hapa mmetetea wanaume sana.
Wamekuwa wakidhulumiwa for the longest time pia.
Vipi tena?
Nimeona wanaume wengi wanakatwa mshahara nusu. Mama tu ako pale nyumbani anagojanga tu mshahara.
Si ndio hana kazi.
Na kuna hata wacha nikwambie, ni kuamka na kujituma.
Hana kazi.
Na hivyo ndivyo naambia wanawake, amka ujitume. Haijalishi kama utauza chapo ama utauza mandazi, but usikae pale nyumbani.
Lakini sasa huyu mama naye anakuambia mimi ya kwangu naamka nashughulikia watoto, maslahi ya watoto, psychologically I'm there for the kids, ninawaandaa wanaenda shule na kisha wamepata kiamsha kinywa. Yes.
Hata ule mzee anaweza kaa naona akafanya the same.
Sai si venye tulikuwa hata si venye tulikuwa tunaambiwa kitambo ati mtoto ni wa mama, mtoto ni wa wazazi wote wawili.
All right.
So no one going to still for the 50-50.
Yes.
Ikifika tuseme kama ni holiday time, kama holiday ni ya 4 weeks, mnafaa kugawanya. Mtu akae na mtoto 2 weeks, 2 weeks. Ikifika ni school time, mnafaa kudecide nani atakaa, but ni kwa hiari yenyu nyinyi wawili, by consent nyinyi wawili muagree, wewe utakaa na mtoto. Yes.
Na what if mmojawapo wa wale wazazi ni violent? Kwa sababu tumekuwa na visa vingi sana ambavyo tumeona watoto wengi wakipoteza maisha yao. Wanaachwa na mzazi mmoja, huyo mzazi anamaliza maisha yao.
Mtoto ana haki ya kuishi kwa environment ambayo iko na amani. Akiwa environment anafaa kushtakiwa.
Okay.
Yes. Na sheria inaweza kunyang'anya mtoto kama wewe ni violent, kama hauko capable ya kulea ule mtoto. Kuna watu hata wengine ni walevi, hata au tunasema ni violent, hapo unaweza nyang'anywa mtoto.
Okay.
Yes, but ikifika ni kwa kushughulika hela na kila kitu, lazima uwajibike.
Na wakati ambapo mmefanya haya maamuzi, iwapo mtu hatazingatia haya, do you guys have a follow up?
Yeah, we have follow-ups. Yeah, kuna mashirika ambayo wana follow up and especially mambo za watoto sana. Yeah.
Kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Yes, and in fact kama mshafika in fact kitu moja mimi huambia watu, ikifika ni mambo za watoto, enda kwa ule children officer ako karibu na wewe.
Okay.
Huyo children officer ako na haki na mandate hata ya kwenda kotini on your behalf.
Okay.
Mzee akisummoniwa ama mama akisummoniwa, now I want to be very 50-50 specific.
Yes.
Mzazi akisummoniwa akose kufika pale kwa children officer, kuna zile times anapeangwa, maybe I think two or three times, I'm not sure, but akikosa kufika pale atafikishwa kotini.
Okay. Okay.
Yeah. So kesi ikifika kotini sasa ndio judge anaamua kulingana na venye atasikiza side zote mbili.
Okay.
Yes, na kuna risk ya mzazi kwenda civil jail asipo timiza yenye koti inasema, yenye koti imeamua.
Ala. Okay.
Yes.
Asante. Jena hapa anauliza swali. Anasema, Sele, asante sana. Nataka mgeni wetu aangazie hili swala la watoto wanaodhulumiwa na wazazi wao waliowazaa wazazi wao. What is the board of the human rights doing about them?
We are doing a lot, a lot, and especially as Mount Kenya Defenders, and we have a coalition of children right defenders, ya wale watetezi wote ambao wanateteanga watoto.
Okay.
Watu kama Usikimye wamekuwa very vocal kwa mambo ya watoto, especially violence against children.
Okay. Yes.
Na kitu moja, fika pale kwa chief, it's not kwa chief, cause chief anamuanga mambo civil. Ukiona mtoto anadhulumiwa, hata kama ni jirani yako, enda kwa polisi, shtaki. Kuna polisi ambao saizi wana deal na watoto, kuna gender desk ambayo ina deal na hizo mambo, so ule polisi ataliaise na children officer.
Okay. Okay. Okay.
Yes, make sure pia wewe umejuana na children officer wa eneo yako. Every constituency has a children officer. Yes, na kazi yao tu ni kutetea watoto, na akiona mtoto haishi kwa environment ambayo inafaa, children officer kazi yake ni haki ya watoto.
Okay.
Yeye ana right ya kupeleka mtoto kotini, mtoto acommittiwe kwa safe space.
Na iwapo huyu mtoto si kudhulumiwa anadhulumiwa na mazingira unayoyasema kwamba si masafi ama hayako sawa ya kukimu maisha ya mtoto, iwapo hayo mazingira, that is all the parents can achieve, do you guys take away children? Mnachukua wale watoto mnawapeleka kwa mazingira masafi kwa sababu mazingira wanayoyaishi hayastahili, ama mnasaidia hawa wazazi kubadilisha mazingira yao?
For us, we do fundraising. Hata mimi hufanya online fundraising.
Okay. Okay.
Juzi kwetu Gachie nimeenda kurescue mtoto fulani. Mtoto amekuwa akipigwa na mama yake, but kufika kwa ile environment nikaona huyu mama hata mimi siwezi mpeleka polisi.
Labda ni stress.
Anaishi, yes, ako na mimba, ako na tutoto twingine tuwili na aka in 5 years amekuwa akipata mtoto kila every other time, and so ashafukuzwa na huyo bwana. That woman ako depressed.
Yeah.
Nikaangalia zile mazingira, hata sahii bado namfanyia fundraising, but ule mtoto nagojea paperwork ya children officer. Kuna home imesema inaweza mchukua meantime temporarily, but the government is discouraging about kids being in children's home and Wana encourage hata heri hata mtoto kuwa ina foster home.
Yes.
Foster home ni kama mimi Marion nikuwe mzazi wa huyo mtoto, si kumuadopt, but akae na mimi na familia yangu. I become a foster parent.
Yes.
Ukienda nchi nyingi kama ng'ambo, kama let's say in the UK, nikiwa mimi Marion nikiwa foster mother nalipangwa na serikali nikae na hao watoto. But Kenya hatujafika hapo, but the government is encouraging at least mtoto akae in a family setup, because in research ilifanyiwa wale watoto ambao wana grow kwa children's home hawa grow kama wale watoto wengine. Yes.
What is the difference?
The difference is wale watoto mentally they are not okay. There is a percentage of them that have gone through trauma. They don't, sijui naweza sema nini, hawaishi kama wale watoto wengine. The mental health is not that okay. I'm not trying to castigate children home, but mtoto amegrow kwa familia na mtoto amegrow kwa children home, there is a slight difference.
Okay.
Yes.
Okay. Asante sana Jen kutoka Kamulu, unasema Seleni iko ndani ya nyumba, nafuatilia kipindi. Thank you so much. Unasema good morning. Unasema kuna wale ambao tumenyang'anywa mpaka mashamba yetu. Unanunua shamba alafu baadaye unapata kwamba wale waliokuuzia lile shamba walikuwa watapeli. What is the human rights doing about this? Kwa sababu wengi wa watu wamepoteza mali zao sana.
Kuna mashirika mengi ambayo yana deal na mashamba, but mimi pangu kama huyo venye mi naweza advise mtu, instead ni kutume kwa shirika, wacha nikuambie tu, enda Kenya National Commission of Human Rights, uongee na mawakili pale, wanapatikananga every Thursday, that is when they wanachukuanga kesi. Hiyo ni ofisi ya government, hata mi mwenyewe hiyo nisaidia. Fika pale useme ile dhuluma unayopitia, iwe ni mashamba, iwe ni nini.
Okay.
Yes.
Na wakati ambapo unasema twende human rights, hivi kuna watu ambao hawako jijini Nairobi. Wakati ambapo niko na kesi kwa mfano ambayo labda mimi nimetoka Nyanza, kesi ninayofuatilia ni ya Nyanza, lazima niripoti kwa ofisi kule Nyanza ama naweza iripoti hata nikiwa huku?
Unaweza report hata online.
Okay.
Wana contact pale online. But again kuna watu wanajiita justice centers.
Okay.
And in fact place kama Nyanza they are very vocal.
Yes.
Sasa ndio tunaanza kuzifungua Mount Kenya justice centers, tunazifungua sasa kama M-Pesa. At least every in your proximity there is a justice center kwenye kuna watetezi ambao wanaweza kusaidia, and they are all over in the country.
Okay. Okay. And they are free of charge.
Yes, they are free. It's free of charge. No human rights organization that should charge. Na ukiona mtu anakuambia yeye ni wa human rights na anakucharge pesa, jua hiyo ni tapeli.
Okay.
There is a lot of resources that supports us to do our work.
All right.
Yeah.
22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Asante sana. Hebu niangalie upande mwingine. Now what happens wakati ambapo yule ambaye anakutetea anageuka kuwa mtapeli?
Unafaa kumshtaki.
Unamshtaki wapi sasa?
Unafaa kumshtaki kwa polisi juu ni tapeli.
Okay.
Yeah, kwa nini anakucharge? Na yeye si wakili. Yeah, anakucharge at what capacity? Who gave them the mandate to charge people? Ati ni watetezi? No, huyo ni tapeli. Human rights is a calling and it's free of charge. And again niseme there is a lot of resources that supports us.
Okay.
So there's no need, there's no way somebody should come and tell you I'm charging you this fee. No.
All right.
Yeah.
Wacha tuzungumzie, kuna reaction nimeona hapa ya wakati ambapo tuko na demonstrations ama wakati ambapo tuko na kitu fulani, mzozo fulani, unapata kuna watu wanauawa ama wengine wanaumizwa katika yale maandamano. Kwa mfano wakati ambapo tumekuwa na maandamano, that is the most recent that we've had. Tuna watu wengi ambao waliumizwa. Let's not even talk about those who lost their lives. Kuna watu wengi ambao waliumizwa, kuna watu wengi ambao walipoteza mali zao, kuna watu wengine ambao walipoteza hata kazi zao. What are the human rights activists doing about that?
As we are calling for response, tuna call for responsibility from both sides, from the police and from the people, because hata pia polisi waliumizwa. And it's time we search for a common ground sisi wote.
Okay. Yes.
To come to a place tuseme tunaandamana, yes, but hatutavunja mali ya watu, hatutaumiza polisi, but tutaandamana peacefully. Imefanyika Ukiangalia South Africa, ile inafanyangwa na kina Malema, very peaceful, very, very beautiful, something unaweza taka sana kuwatch.
Yes. It's very peaceful too. Kweli, you join.
But again, not all maandamano inafanyangwa na activists.
Okay.
Some are politically orchestrated.
Yes, but then ina involve watu na nyinyi lazima mtetee haki zao.
Lazima, yeah, and that is where we draw the, yeah.
So how do you go about that? Kutetea haki za wale ambao yes, unasema kwamba lazima tufanye maamuzi, tusiharibu, tusiangamize, lakini imetendeka na kuna watu ambao wameumia na kuna watu ambao wamepoteza maisha, nao ni wanadamu ambao nyinyi mnatetea.
Ndio nirudie tena, tunasema kila mtu sasa itabidi awajibike.
Okay.
Police should do their investigations, wajue wenye wamekuwa wakiharibu mali za watu and wachukuliwe sheria, na pia ule polisi amekuwa akiua pia yeye achukuliwe sheria.
Wachukuliwe sheria.
Tuwajibike on both sides, na ndio tunasema we search for a common ground. And again, I would want to speak to politicians.
Yes.
Never again that we should shed blood because we want to tackle a political goal or something. There are several ways ya kuaddress our issues.
Yes.
Kuna koti, kuna nini, there are petitions. It is not only by bloodshed that tutakuwa tukitatua mambo zetu. We need an nonviolent approach ya kufanya mambo, because one life lost is too many. Yes.
All right. Asante sana Sele. Mimi shosho alinyang'anywa shamba lake na watoto wake. Saa hii amehama, anaekwa na jirani. What can be done?
Ningemwambia aniongeleshe kwa WhatsApp.
Oh.
I would want ni tackle that case individually.
Okay.
Yeah.
But I know it's not just the
I know it's not just them. I would want to help them. Yeah. I don't know, sijui anaishi wapi.
Ah, hajataja.
Yeah, geographical whatever.
Amegusia tu hiyo, yes.
I'm not sure whether there is a justice center around her. Yeah, so that we need tujue venye tutamsaidia. But again, kama ako Nairobi, mwambie apeleke shosho Kenya National Commission of Human Rights. Then kuna mashirika ambayo yanatetea haki za kina haki za wazee. Kuna Helpage International,
Okay. Yes.
wako very very vocal na kutetea haki za wazee. Kuna Utu Coalition wako Kisii, ndio wanatetea wale kina nyanya ambao wamekuwa wakichomwa huko.
Yes. Yes.
Kuna shirika ambalo linaitwa Karika. Karika in fact is a daycare center. Iko Riruta, just behind Riruta, Riruta Police Station.
Okay. Yes.
Karika wamekuwa wakifanya mambo mingi sana ya kusaidia kina nyanya.
Okay.
Yes.
Na kwa wale ambao wanapitia mambo kama haya, kwa sababu wengi wamenyang'anywa by the way na wamedhulumiwa sana na watoto wao
And especially huku mkwetu Mlima Kenya, tunapenda mashamba sana kuliko hata wazazi wetu.
huku Mlima Kenya.
Kama huyo nyanya aliuliwa Nyeri, it was purely about land. Yes, unataka kuondoa ule nyanya pale juu, maybe amekataa kugawa shamba, unaona umuondoe mapema mapema, which is very wrong. And kuna a lot of greed imekuwa ikihappen around the country. But the first thing, go report to the police station, get an OB. And sahii watetezi tumekuwa wengi sana. Yes, sahii wherever you go unapatanga kuna hizo mashirika ambazo zinatetea hata wakina ajuza. Yeah, but to mention but a few, kama uko Nairobi, fika Karika, fika Kenya National Commission of Human Rights na utasaidika.
Yes. Yes.
Yeah.
What are the qualifications for me to become a human rights activist?
You just need kutetea haki peke yake.
All right.
Yeah, hakuna qualifications. Be passionate.
Yeah?
No.
I'm looking at you.
Yeah.
I'm looking at you and I'm imagining how many huwa naona kila mtu, unasikia kila mtu anapiga kelele, tunatetea haki za kibinadamu, na some of them wanazitetea hizo haki in a very rowdy way. Yes, ndio unaona kabisa wanaongea, wanatetea haki za binadamu. And then I was just asking myself, and I know this is a question hata labda mwenye anatazama pia anauliza, yani what are the qualifications ndio mimi niweze kujitokeza pale niseme mimi ni mtetezi wa wanyonge, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu, mimi ni mtetezi tuseme wa wale ambao wanadhulumiwa. Je, kuna kitengo fulani ama kuna vitu fulani ambavyo mnatazama?
Hatuna mtetezi, kila mtu anaweza kuwa mtetezi wa haki.
Okay.
Venye tu vita ya Mau Mau ilipiganwa, kila mtu mwenye alikuwa anataka kupigania haki aliingia msituni and everyone akakuwa defender of their land.
Haki alipigana. All right. All right.
Yes, so hakukuwa qualification, but sasa kwa hiyo movement kulikuwa na Ma general, ma field marshal.
Yes.
Mungu waeke mahali pema peponi.
Yes. Yes.
Field Marshal Muthoni Kirima ametuacha juzi.
Yes. Juzi, yes.
Ukiangalia qualification moja hawa watu walikuwa nao, they were passionate and they were determined.
True.
And that's what you need. You need to be passionate about human rights.
And determined.
Si kuamka tu siku moja unasema tu, "Ah, mimi ni mtetezi." Kama you are not passionate about it, achana tu nayo. Tuletee kesi. Because this is not for the faint hearted.
Finally.
Yeah.
It's not for the faint-hearted.
Yes.
So mtazamaji, kama unataka kuwa mtetezi wa haki za kibinadamu, jua kwamba it's not for the faint-hearted. And this now brings us to the next question ambayo tunauliza, because we've seen so many of you mnashikwa, mnarusha, do you have government protection or any source of protection? Ni nani huwatetea nyinyi?
Kuna mashirika ambayo sasa inatetea watezi.
Watetezi.
Na kuna shirika moja imekuwa so resourceful kwetu, inaitwa Defenders Coalition.
Okay.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wamekuwa wakitutetea, wakitupea mawakili. Wao kazi yao ni kutetea mtetezi. Kazi yao tu ni defenders.
Okay. Wanatetea watetezi.
Hawadeal na watu wengine kama sisi.
Uh-uh.
Hawadeal na wanadeal na raia.
Kama sisi wanadeal na nyinyi. Hawadeal na sisi mtazamaji, wanadeal na hawa. All right.
Yes, yes. Kuna mashirika ambayo wanatetea haki and wanatuangalia vizuri sana. We are well taken care of.
Okay. And you're paid.
I would say we are supported.
I like that.
We are, yeah. Kuna project tunafanya ambao ziko na donors, zingine tunajitolea.
Okay.
Yes.
Okay, nimeuliza hili kwa sababu there was a reaction hapa akisema, mtu alikuwa anasema kwamba mimi huona wengi sana wakishikwa, ni nani huenda kuwatoa? So I really had to ask about that.
Yeah.
And what do you think the government should do?
I think the government should take seriously the life of the human rights defenders in the country. They should take us seriously.
Okay, you're serious people.
Yeah. We decide with the Yes.
You deserve to be honored.
Yeah. In fact, you kwanza umesema kwanza like 20th of October, we need to see some of us.
Some of you being nominated and being celebrated, isn't it?
Yes.
I like that. I like that.
Yeah.
I hope this gets to the president.
We need to be treated in the seriousness that
Wanalia na huku chini, the activists.
we need to be treated with the seriousness that we deserve. Yes.
And then you also need to work hard kwa sababu kuna watu wengi sana wanadhulumiwa, especially huko mashinani. With murders everywhere, watu wengi sana wanadhulumiwa, wazazi wanapoteza watoto wao na unapata kwamba hawana watetezi.
Yeah.
Na pia tumekuwa na visa vingine ambavyo hata labda kimatibabu, nimeenda nimefanyiwa matibabu yasiyokuwa halali naendelea kudhoofika. Nyinyi pia lazima muingilie pale, muhakikishe kwamba haki za binadamu zinashughulikiwa. Sasa sisi kama jamii, kwa sababu nyinyi mnatutetea sisi, lakini je, sisi kama jamii mnatarajia tufanyeje?
Hata sisi mtu treat na the seriousness tuna deserve.
Okay.
Tutashirikiana. Kuna a lot of collaboration imekuwa ikihappen between us na victims.
Yes.
Yes. So just reach out to any human rights activist ako around wewe na utasaidika.
All right.
Yeah.
Asante. 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Leo tuko tunajaribu kuunderstand human rights. When we talk of human rights, what do we mean? What are we supposed to do? What do we not doing right? What are we not doing right and what are we doing right? Asante sana. Hebu naona hapa kwa inbox yangu, huyu anaitwa Kaka Ken anasema, Sele, niulizie, kwani hizi human rights wanateteanga wananchi tu na polisi wetu wakiumia hawatetewi? Let's talk about that, kwa sababu there are times when unaona, okay, there are times when askari wanakuwa very brutal, but there are times when unaona kwamba huyu askari had to act as a self defense.
Yeah.
So let's talk about that even as we wrap up our show.
Let me tell you personally, I've fought for police officers. And let me tell you, there are violations even within
Okay. Within the police.
even within the service.
Okay.
I've dealt with a very serious matter of a police officer at the rank of an OCS who was sodomizing other police officers.
Okay.
We've stood with them we have done a lot in regards to the matter. Personally, I've taken several police officers to the Internal Affairs Unit. Internal Affairs Unit is a branch of the Inspector General that deals with police complaints. You can go there, complain about police officers, and it's also accommodates Police complaints, police versus police.
Okay.
Ukienda pale kwa mzee, the legal director anaitwa Mr. Okal Mwangi, he will tell you several times I've been to his office kumwambia polisi fulani amekuwa akidhulumiwa, polisi fulani amefutwa kazi kiholela holela.
Yes. Ameumizwa. Aha, okay.
Yes, polisi fulani anasumbuliwa na mdosi wake, polisi fulani amepigwa transfer and procedurally.
Okay.
If you go there, he will tell you I'm on record.
Okay.
Yes.
Unatetea polisi.
Mimi hutetea kila mtu. Yes. And even hata we mwenyewe ukienda hata hizi mashirika zingine, polisi akiwa na shida pia wao wautetea. It's just that it's not out there, it's not worth news.
Okay, true.
Yes, haijai qualify kukuwa news, but we are doing a lot in terms even of the police reforms, police welfare. Yes.
All right.
Na pia polisi tunashirikiana na wao sana. Na nimpa hongera my former deputy OCS pale Kihara kwetu. Anaitwa Mr. Gathogo. Mr. Gathogo has been very instrumental in matters of GBV, in matters of children.
Yes.
And ni mtu anachukia dhulma sana, na tumekuwa tukifanya kazi na yeye kama watetezi na pia wananchi wa Kihara. But amepelekwa kawaida, and naona watu wa kawaida, they will be very lucky to have him.
So watu wa kawaida, you guys are so blessed. Watu wa kawaida mmebarikiwa sana.
Yeah. Yes.
Final remarks zako, my dear, as we wrap up our show today.
May justice be your shield and defender.
I like that.
Yes, that's the part in short.
Hiyo ume extract from our national anthem. I like that.
Yes.
May justice be our shield and defender.
And defender. Yeah.
May it come to pass in our nation Kenya.
Yes.
Thank you so much for coming. May God bless you and do you well.
Yes.
Mtazamaji, kipindi chetu bado kinaendelea. We've just done with the first 1 hour. It's actually 7:54. Lakini kipindi chetu kinaendelea, usiende mbali. Ninarudi alafu baadaye tunaingia gym at home. But kwa sasa lazima niweze kuachilia mgeni wangu aende kushughulikia na kutetea maslahi ya Wakenya wengine wanasubiri kule nje. Mwelekezi wangu, thank you so much. Let us tupate wimbo moja ama tuweze kutambua wadhamini vile ambavyo utaamua, alafu kipindi chetu kitaendelea.